Kwa mujibu wa balozi mstaafu kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula tayari, yaani kimeshinda uchaguzi tayari hata kabla hakijahusisha wananchi. Sasa kama wewe una uwezo wa kushinda uchaguzi bila wananchi, kwa nini ufungue makanisa? Kwa sababu wananchi hawa 3,800,000 hawahusiani na kushinda uchaguzi. Wewe una ushindi tayari. Kupigwa kwa Fadha Kitima, katibu wa TEC na Wakatoliki wote Tanzania, wewe umepiga mapadri wote au maaskofu wote au wachungaji wote au maimamu wote au mashehe wote, utashinda uchaguzi. Kwa nini waombe msamaha? Wedha umewaudhi wananchi kiasi kwamba, kwa mfano kwenye kanisa yetu wananchi wamevunjwa mikono, ambao ni waumini wa kanisa Ufufuo na Uzima, wamevunjwa mikono wakanyimwa na PF3 kwenda kutibiwa. Unaona, kwa nini uwafanyie mema hao wakati kwenye kupiga kura hawakupi uongozi? Ndugu zangu, naomba mnisikize vizuri. Unyenyekevu wa viongozi unaletwa na mambo kadha wa kadha. Mojawapo, kiongozi anakuwa mnyenyekevu kwa sababu uongozi wake unapatikana kwa kuwapigia magoti wananchi. Narudia tena, the humility of a leader comes kwa sababu huyu anajua kabisa uongozi wake unapatikana kwa kuwanyenyekea wananchi, ili wananchi wamchague awe kiongozi. Ndio nature ya uongozi. Unapomwona mtu hawanyenyekei wananchi, hawasikilizi wananchi, ina maana uongozi wake hautokani na wananchi, uongozi wake unatokana na kitu kingine ambacho si wananchi. Whether wananchi walie, whether wananchi waomboleze, whether wananchi waumie, whether wananchi walalamike, uongozi wake hautokani na wananchi. Na ndiyo maana namkumbuka kiongozi mmoja wa serikali, wakati wananchi walikuwa wanalalamika kuhusu kodi, nasema jamani, kodi ni kubwa sana na hivi na hivi, akamwambia kama kodi kubwa hamieni Burundi. Unaweza kuona misemo kama hiyo inasemwa na mtu ambaye wananchi sio priority yake.